Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulianza somo letu linalosema namna ya kukabili mwaka mwingine au namna ya kukabili msimu mpya, new season. Na nikasema haya ni maandalizi au ni mwendelezo wa kile ambacho kabla ya mwaka hujaisha tulipata neema ya siku tatu. Lakini hata tulipoingia kwenye mwaka mpya bado kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanapita kwenye moyo wangu, ambayo mwanzoni nilikuwa nafikiri yananihusu mimi personally, lakini kumbe yanakuhusu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitazungumza namna gani ya kuweza kukabili majira mapya au mwaka mwingine. Na wiki iliyopita, in summary tu, wiki iliyopita niliweza kueleza kupitia Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anaposema nitakufundisha, nitakuonyesha, na katika hizo njia jicho lake litatutazama. Nikaeleza iko kipengele na tukatumia case study mbili, ila ya pili sikuikamilisha. Case study mojawapo ambayo niliitumia ilikuwa ni ya Musa. Hii ni summary ya wiki iliyopita. Mwambie mwenzako hii ni summary ya wiki iliyopita. Alafu niingie kwa ajili ya leo. Nilimtumia Musa, nilimtumia Moses kwamba wakiwa wako njiani wanatoka, wamevuka kwenye bahari ya Shamu, baba mkwe wake mzee Yetro anaenda kuwacheki, anaenda kuwaangalia, na anapofika kuwaangalia wanamuelezea matendo makuu ya Mungu ambayo waliyafanya mpaka wao wakavuka kwenye bahari ya Shamu. Na yule mzee anatoa sadaka ya kuteketeza. Baada ya kutoa sadaka ya kuteketeza, wanakaa kwenye meza ya chakula, na alikuwepo Haruni kuhani, walikuwepo wazee wa Israel, wanakula chakula cha pamoja. Na nikasema wiki iliyopita, mzee yule kutoa sadaka ya kuteketeza alikuwa anaachilia kiambatanisho, alikuwa anaachilia attachment kwa ajili ya msimu ule mpya. Israel hawaoni wakitoa sadaka ya kuteketeza, lakini unaona mzee Yetro baada ya kuelezewa matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika, na alipomkuta mkwe wake yuko salama, na yeye alikuwa yuko na mke wa Musa ambaye ni binti yake, alikuwa yuko na wajukuu. Alipopewa zile feedback, alipopewa ule mrejesho ndani ya spirit yake, ndani ya nafsi yake, aliweza kudescend, aliweza kutambua ya kwamba wameingia kwenye msimu mpya, wameingia katika mwaka mwingine katika safari yao. Anaachilia sadaka ya kuteketeza. Nikasema aliachilia sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza ilikuwa ndio kiambatanisho ambacho kilikuwa kina declare, kinatangaza ya kwamba wameingia kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia sadaka. Baada ya hapo anaandaa karamu. Karamu inaandaliwa, wanakula mezani. Maana yake Mzee yule alitangaza msimu mpya. Musa kesho yake Biblia inasema aliamka asubuhi akaenda kuendelea na shughuli zake za kila siku. Baba mkwe anaamka, labda alifikiri watakaa mezani dining wapate breakfast, kama kulikuwa kuna dining table, I don't know, Biblia haisemi. Lakini anakuta Musa hana muda na familia na yuko kwenye msimu mpya, anaenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Yule baba mkwe anamfuata Musa, anaanza kumwambia si vyema jambo lifanyalo. Maana yake Musa alitakiwa abadilike kwa sababu ule ulikuwa ni msimu mpya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema wiki iliyopita, kwenye kila mwaka mpya Mungu anaokupa kwenye maisha yako, kwenye kila majira yako mapya ambayo Mungu anakupa kwenye maisha yako, hauwezi ukaskip kitu kinachoitwa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Musa alishindwa kujiadjust. Baba mkwe anamwambia si vyema. Lakini angalia ndani ya ule msimu, msimu ule ulibeba plan na purpose nyingine. Msimu ule ulibeba mpango mwingine ambao ndani ya huo mpango kulikuwa kuna kusudi lingine la Mungu. Kwa sababu alipoambiwa si vyema, ni lazima apike watu wa kumsaidia. Maana yake kwenye ule msimu wajibu wa Musa ulibadilika. Maana yake Musa kiwango chake cha majukumu kilibadilika. Maana yake Musa alipanda kwenda kwenye level nyingine. Kwa sababu anamwambia wewe si tena wa kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ukitoa hukumu. Musa alikuwa anaketi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Biblia haielezi kwamba Musa alikuwa anapata muda wa kwenda kula lunch. Wakati nasoma hapa nikajipatia picha hata mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukakaa ofisini kuanzia saa 3 unakuja kutoka hata lunch haijapita. Hata lunch haijapita. Kwa mimi nitajitahidi kwenye msimu huu mpya nifuate vigezo vya kuwa nakula saa 7, saa 8. Kwa namwambia tu Edna, inapofika saa 7:30 I cannot see anybody. I have to take my lunch. Bwana Yesu asifiwe. Musa haionyeshi ya kwamba alikuwa anapata muda wa kupumzika. Lakini kama Musa angeendelea kwenye msimu ule ule kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana yake efficiency yake kwenye wajibu aliokuwa nao ingeshuka. Nisikilize vizuri kabisa, leo nakufundisha. Sawa, eh? Ameingia kwenye mwaka mwingine, lakini bado anaamka asubuhi anaenda kufanya kazi ile ile kwa namna ile ile aliyokuwa anaifanya. Baba mkwe anamwambia Musa, unachokifanya si sawa. Na huyu baba mkwe alikuwa na guts kweli kweli, alikuwa na ujasiri kweli kweli. Anamfuata anamwambia, unachokifanya si sawa, ni lazima uinue watu wengine. Maana yake ndani ya ule msimu mpya Musa majukumu yake yalibadilika, lakini yeye alikuwa bado hajabadilika. Anataka afanye majukumu yale yale. Akaambiwa unatakiwa ubadilike. Ndipo Musa akaambiwa ni lazima uwaoneshe wengine njia. Ni lazima uoneshe wengine njia, ili kusudi hauwezi ukalifanya peke yako. Ni lazima uoneshe wengine njia. Kwa lugha nyingine nyepesi, maana yake Musa, msimu mpya ulioingia, Msimu mpya ulioingia, kusudi walibeba lile lile, lakini namna ya utekelezaji wake ni tofauti. Musa, wewe haupaswi tena kuwa unakaa asubuhi mpaka jioni ukiamua. Ni lazima uinue wasaidizi. Jukumu lako litakalobakia Musa ndani ya msimu mpya ni kwenda kuzungumza na Mungu ili uwasaidie hawa waweze kutoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? It is God character. It is a God essence to see shiftment, kuona mabadiliko kwa mtu kwenye kila mwaka mwingine, kwenye kila msimu mwingine ambao mtu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema wiki iliyopita, Musa akachagua watu wa kumsaidia kuamua. Na alipochagua watu wa kumsaidia kuamua, maana yake ni nini? Maana yake kwenye msimu ule Musa asingebadilika, isingekuwepo ile sadaka ya mzee Yetro, na mzee Yetro asinge declare kwamba hawa watu wako kwenye msimu mpya. Maana yake Musa alikuwa anatembea kwenye msimu mpya pasipo kugundua ya kwamba yuko kwenye msimu mpya. Lakini baba mkwe asingefanya hivyo, hawa walioinuka kumsaidia Musa wangeinukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikarudia koma, mkato, nukta, siwezi nikarudia mifano yote nilotoa wiki iliyopita, lakini najaribu tu kuonesha tulikotokea ni wapi. Wangapi tumeelewana mpaka hapo katika jina la Yesu? Nakumbuka nikatoa mfano mmoja, nikasema kuna mtu anataka olewe kwenye msimu mpya. Lakini unataka kuolewa kwenye msimu mpya, umejiadjust vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuolewa, wewe mwenyewe tu kufua nguo yako nyeupe katakata hauwezi. Unapata mume ambaye kama mkongo, anavaa tu suti za crazy cara. You have to adjust yourself for a new season. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua always vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinatuferisha kwenye maisha, sio vitu vikubwa. Ni sana COVID-19. Masharti yalikuwa ni yale madogo madogo tu ya kumara umeweka sanitizer nini sanitizer, mara unanawa. Ni masharti madogo madogo tu, lakini ndio ambayo kwenye nchi nyingine yaliondoa watu wai wao kaondoka. Bwana Yesu asifiwe. The same to God. Kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo tu, you have to deal with them effectively kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuingie leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze kwa habari ya malengo. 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 Mwambie jirani yako malengo. Mgeukie mwambie malengo. Mwambie kwenye diary yako umeandika malengo mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutumia mfano wangu binafsi wa maisha yangu. Mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao kila tunapoingia mwaka mpya ninaandika malengo yasiyopungua 20. Ikafika mahali nikaanza kuyapunguza kwa sababu hayatokei. Ikafika mahali nikaanza kuyapunguza. Nikahama kwenye malengo 20 nikashuka mpaka 16. Hayatimii malengo 16. Nikaanza kushuka. Na hata mpaka leo nikiangaliaga diary zangu za zilipendwa nachekaga tu. Naandika malengo kabisa kwamba mwaka huu nita cross border. Lakini unashangaa mpaka mwaka unaisha hata passport sina. Naandika malengo kwamba mwaka huu nita excel kwenye huduma ya ukombozi.
Lakini unakuta kwamba mpaka namaliza mwaka sija excel kwenye huduma ya ukombozi. Kwenye wito sijaona kukua. Naandika malengo kabisa, mwaka huu nitahakikisha nitakuwa na mifungo ya 90. Ninafunga mifungo ya 90 na kusema nafunga 90. Ikifika tu 45 nimechoka, nasema siamisikia maombi. Nina quit. Ninaandika malengo kabisa ya kwamba mwaka huu nitafunga nikiwa na pea hizi za suti, mpaka namaliza suti ni zile zile tu. Naandika malengo, mwaka huu nitahakikisha ninalima mihogo kwenye shamba. Ninalima mihogo yote inaliwa. No outcome. Kwa nashusha tu malengo kwenye 16 nikashuka mpaka 12, nikashuka mpaka kwenye 10, nikaanza kuwa na malengo ya single digit. Malengo 8 hayatimii. 7 hayatimii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naandika malengo, mwaka huu lazima nihakikishe napata mwenzi. Naandika malengo kabisa. Lakini ndo mwaka ambao unakuwa ni very dry, mkavu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa sikwambii ili ufute malengo uliyoyaandika kwenye notebook yako. Ila nitakachokufundisha kitakusaidia uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kuelewa. Hebu mshike mwenzako mkono wa ushirika. Mwambie hapa hamna COVID, kwa mshike tu, be free. Juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja kwenye coffee, anatembea na sanitizer hapa kwenye suruali. Naambia imekuwa funguo ya gari. Anambia unajua COVID imerudi. Nikamwambia haya. Inabidi sasa uombee watu kwa uangalifu, usiwashikeshike. Nikamwambia nitaweza mimi. Kama nilipona kipindi kile nitaumwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Come back to the cross now. Kwa hiyo nilipokuwa naandika na nilikuwa nateseka sana kwa sababu vilivyokuwa vinatokea ni kwa uchache sana na kwa kustruggle sana. Unajua malengo ambayo hayatoki kwenye moyo wa Mungu, hayatoki kwa Mungu, hauwezi kukwepa kustruggle. For we Christian ambao tunapoanza majira mapya ni lazima tuchote malengo kutoka kwa Mungu. Hatutakiwi kustruggle. Hatutakiwi kustruggle kwa namna ambavyo waga tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ni dira, malengo ni mwelekeo. Malengo ni dira, malengo ni mwelekeo. Malengo ni dira, malengo ni mwelekeo. Biblia inasema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ninajua mawazo ninayowawazia nyinyi. I know most of us we know that scripture. Inasemaje? Ninajua ya kwamba ni mawazo ya nini? Ya amani, ya mtakafujo. Mawazo ya amani, mawazo ya confusion. Kwa nini katika malengo ambayo waga unaandika lengo najenga, alafu inafika mahali umejenga, umefika kwenye linta, unaanza kuwa na confusion. Unaandika kabisa lengo naolewa. Kwa nini inafika mahali pressure ya mazingira inakutengenezea hali ya kuona ya kwamba haustahili, haufiti kwenye hilo eneo? Kwa sababu Biblia inasema najua mawazo nayowazia ninyi. Najua mawazo. Biblia inaposema mawazo, maana yake ninajua malengo nilionayo kwa ajili yenu. Ninajua malengo nilionayo kwa ajili yenu. Si malengo ya kuondoa kwenye mwelekeo, Ni malengo ya kuwapa ninyi amani. Maana yake kama ni malengo ya kuwapa nyinyi amani, maana yake Mungu anasemaje? Ni lazima kila mtu a download. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila mtu a download malengo kutoka kwangu, kwa sababu kila atakaye download malengo kutoka kwangu yatakuwa ni malengo ambayo ndani yake yana amani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukienda kununua simu yako ya smartphone, kitu cha kwanza ambacho utakiangalia kama ni hizi za Android, utaangalia ina Play Store. Ina nini? Ina nini? Utaangalia ina Play Store, lakini utaangalia, je, nitaweza kudownload WhatsApp? Nitaweza kudownload YouTube? Maana yake aliyekutengenezea hiyo simu alihakikisha anapitisha, anaweza kutatua lengo lionalo la simu hiyo kuwa na WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wakati anaitengeneza hiyo simu alihakikisha ya kwamba anatatua. Maana yake mawazo aliyokuwa anatuwazia Samsung ni mawazo ya nini? Ya amani, ya kuhakikisha ya kwamba ndani ya Samsung hauwezi ukakosa hiyo nini? Inaitwa nini? Play Store, ambayo ukitaka kudownload WhatsApp unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyetengeneza simu za Apple, Apple ni simu sio tunda. Aliyetengeneza simu ya Apple alihakikisha ya kwamba anaweza kukutana na malengo ya kila atakayeenda kutumia hiyo simu kwa kuhakikisha kuna Apple Store, ya kuhakikisha ya kwamba huyu mtu aweze kuwa na iCloud yake, huyu mtu haweze kuhakikisha anahifadhi kila alicho nacho, lakini aweze kukutana na mawazo ya mtu ambayo anasababisha huyo mwenye mawazo anaenda kununua hiyo simu. Bwana Yesu asifiwe. The same to God. Kama anatuwazia mawazo ya amani, maana yake malengo ambayo Mungu anatutengenezea. Sikiliza, si jukumu lako kutengeneza malengo, ni jukumu la Mungu kupitisha malengo kwako yaweze kutokea. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Siku utakayofanya maombi, you will see. Bwana Yesu asifiwe. You will see vita iliyoko kwenye malengo ndani ya mwaka mwingine kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu Biblia inasema kila jambo na majira yake chini ya jua. Kila lengo kwenye maisha yako liko under framework of time, liko chini ya muda. Siku utakayofanya maombi utaona vita iliyoko kwenye malengo. Kwenye malengo. Namna ambavyo shetani anaweza akadivert lengo lenye baraka kwako, ukafocus na lengo ambalo halikufai kwa muda huo. Sio lengo baya, ila halikufai ndani ya huo mwaka. Wewe mkute binti mtu ana miaka 15 au 14 ameweka lengo anataka kuoa. Hilo lengo linamfaa huyo? Anaweza akanunua diaper. Anaweza akanunua yale maziwa sio ya formula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mawazo yanayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, maana yake Mungu anapoachilia malengo ndani ya majira mengine ya maisha ya mtu, maana yake Mungu anachokitazama kwenye hayo malengo ni utimilifu, ni matokeo ndani ya hayo malengo. Usisahau hilo.
Tutumie mfano wa Ana. Tumie mfano wa Ana. Unapoanza msimu mwingine wa maisha yako, mwaka mpya kama huu, Biblia inasema yeye anatangaza mwisho mwanzoni. Kwa nini Mungu anasema kwenye maandiko anatangaza mwisho mwanzoni? It is due to that. Ni kwa sababu maisha tunayoishi ni safari ambayo ina target zake. Mungu anapoachilia mawazo kwetu, maana yake anatengeneza kiu na njaa ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu, na hiyo kiu na njaa inamtengenezea mwanadamu hali ya kuhakikisha afikie target zake, targets ndani ya hayo malengo, targets ndani ya hayo malengo. Targets ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Na kuishi maisha kwenye season, msimu mpya, bila kuwa na target, bila kuwa na target. Malengo yoyote yanahitaji target. Sisi kazi yetu ni kutafuta kwa Mungu kwamba anataka tutembee katika malengo yapi ndani ya msimu huu mpya, lakini anaachilia kwenye mioyo yetu kiu, shauku, kiu, shauku, kiu, shauku ya kuhakikisha mwanadamu anafikia zile target zilizoko. Maana yake kwa lugha nyingine, natafuta mfano rahisi. Nakumbuka tulipokuwa tunaenda kijijini kwetu. Kwa hiyo wale wanazengo wakawa wanatufundisha namna ya kwenda polini na kuwinda ndege. Kwa mara ya kwanza nikala ndege wale wanalukaluka nikiwa kule kijijini. Kwa mnafika kule na it was very fun. Mnaandaa kuni na nini? Mnaandaa kuni. Mnaandaa nini? Mnaandaa nini? Mnaandaa kuni. Kwa hiyo mnaanza, mmoja kazi yake ni kuandaa kuni, lakini anapoandalia kuni kuna distance. Sawa eh? Alafu nyinyi wengine mnaenda mahali ambako ndege wengi hupenda kulandalanda. Kwa mnapofika, lengo lilioko ndani, sawa eh? Lengo ni nini? Kupata ndege, si ndio? Lakini kiu na shauku ni kuhakikisha tunapata kitoweo. Kwa tunapofika tunachukua ile mitego tunaiweka, lakini ukubwa wa ule mtego unategemea na target tulionayo ya kwamba tunapata tupate ndege wa ukubwa gani. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Yanakuingia katika jina la Bwana. Leo I'm a teacher. I want you to understand. Kwa hiyo kama shauku yetu ni kupata ndege mkubwa, ni lazima tunahakikisha ya kwamba mtego ambao tunautengeneza utaweza kutarget au ndege wakubwa. Kwa hiyo wakija wadogo kwenye mtego wetu wakalakala zile pumba pumba pale, hatuna habari na nini? Hatuna habari nao wege. Angalia kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo waga unakimbizana navyo ambavyo haviko kwenye target, vinakutoa kwenye barabara kuu ya kufikia malengo. Mwambie mwenzako nilichosema. Hiyo nataka uelewe. Sikiliza, huku namwambia mwenzako, wewe angaliaga ni mara ngapi ambako unasema mwaka huu nitakimbia hivi Alafu unafika katikati ya safari unaona ya kwamba kitu kimebuma, kimekorapsi, unasema hapana, ninaongezea na hiki. Muulize mwenzako mara ngapi? Mara ngapi? We malengo yako ni kujenga wapi? Malengo yako wewe ni kujenga, kununua kiwanja labda wapi? Labda tuchukulie kwenye plot kama za wapi? Wewe malengo yako ndio kujenga wapi? Sijui nitoe mfano. Wewe malengo yako ni kutaka kujenga, let us say labda wapi? Wapi? Goba kwenye milima kule. Sawa. Okay. Wewe target yako ni kujenga Makongo Juu. Sawa eh? Ndio target yako, si ndio? Lakini na Mungu ukaomba kabisa, ukiwa kwenye maombi ukapata kabisa ile hamasa kwamba unataka kujenga wapi. Lakini katikati ya wewe kuanza kujenga Makongo Juu, anakuja mwingine anakwambia kuna kiwanja kipo Goba. Unajiambia tu kwenye mindset yako, Goba na Makongo Juu si ukanda ule ule, si ndio? Tena unasema by the way, cha Makongo Juu ni milioni 35, hiki cha Goba nimeambiwa ni milioni ngapi? Ngapi? 20 yote hiyo, milioni 15. Kwa ukipiga mahesabu yako unahama kwenye target ya kwenda wapi? Nisikiza kwa makini, unahama kwenda wapi? Makongo Juu. Kumbe wakati Mungu anapitisha hayo malengo kwako, tayari malaika wanaohusika na provision, sema provision. Malaika wanaohusika na provision, malaika wanaohusika na kuachilia neema kwako kwenye njia zako za baraka, tayari walikuwa washajiseti kwa ajili ya ujenzi wa wapi? Wapi? Unaenda Goba na unakutana na jirani yako ni mchawi. Uliyataka mwenyewe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Napendaga kutumia mifano, nitaingia kwenye maandiko ili uweze kufanyaje? Kuelewa ni wapi ambako waga shetani, mimi adui yangu sote ni shetani. Ni wapi ambako mizimu ya kwenu inakutoa kwenye target? Ni wapi ambako wanaokuroga wanakutoa kwenye target? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nakumbuka nilipomaliza form 4, it was my dream nisome seminari. Acha hiyo form 4 mbali. Huku kwanza O level. Nimaliza hiyo level, tukaenda kwenye interview. Na kipindi hiko Visiga seminari ndio iko kwenye chart katika shule za seminari. Kwanza, sifa ya kwanza ilikuwa ni seminari ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ipo kwenye chart kweli kweli. Kwa tumeenda kwenye interview ya kwanza ya oro ya kuzungumza tena, nikapita. Ile ya kwanza nikapita, tukaenda ya pili nikapita. Ya kwanza tulipita, ya pili ikawa ya kuandika, nikapita. Ya tatu sasa yenye kuamua, hiyo palipopigwa mstari ndio jina langu lilikuwa linafuata kwa chini. Do you get my point? Malengo ya moyo wangu nisome wapi? Seminari. Malengo ya moyo wangu nisome seminari. Na niliamini ndo malengo ambayo Mungu amenipa katika lango langu la elimu. Nikacheki na rafiki yangu akaniambia, John, mimi nimepita. Wewe umepita? Nikamwambia una mpango wa kwenda hiyo seminari? Akaniambia hapana, sina mpango wa kwenda seminari. Nikamwambia Neus, anaitwa Neus, sasa hivi ni advocate. Nikamwambia Neus, mimi as long as ni seminari ndicho ambacho nilimuomba Mungu, I will go. Lakini jina langu haliko pale.
Kwa hiyo tayari hapo nyumbani miruzi mingi, kwa sababu nilifanya na Air Wing na Makongo. Kwa hiyo baba ananiambia niende wapi? Makongo. Kwa hiyo nikaenda mpaka kwenye ile pre nini inaitwa ile form 1 ya Makongo. Mpaka uniform nikapimwa. Lakini moyo wangu, my heart does not sound positive na mimi kusoma wapi? Makongo. Huwezi amini, ikawa kila Jumatano, kila Jumatano, kila Jumatano endayo kwa Mungu, natoka nyumbani ninaenda kwa mkurugenzi wa miito wa jimbo kuu la Dar es Salaam, alikuwa anaitwa Father Martin. Ninaenda pale kwake, ninafika mapema kabisa, nakaa pale mlangoni, namsubiria aje. Akipita anaingia, na alikuwa amepanda hivi mrefu, very serious paroko, lakini alikuwa mkurugenzi mkuu wa miito wa jimbo la Dar es Salaam. Ninafika pale, angalia nilicho nacho ni kwamba baba paroko kuna fulani yeye hataenda kwenye hiyo shule. That is me. Sawa eh? Napoamua, napokuwa na uhakika wa hili lengo linatoka kwa Mungu kwa ajili yangu, I don't give up easily. Kabisa, kufa kufa, siachii. Kwa ninafika, nitaenda siku ya kwanza, ataniambia yuko busy. Nakaa pale kwenye kiti mpaka saa 7. Saa 7 ndio kwa mwisho wake wa kazi. Sekretari yake ananiambia baba paroko hataweza, father hataweza kukuona. Huyu naondoka mdogo mdogo mpaka Mnazi Mmoja, nakaa kwenye bansini bana, narudi nyumbani. Nataka nikuoneshe advantage ya lengo linalotoka kwenye moyo wa Mungu kwenye maisha ya mtu inavyokuwa. Mimi huyu nikawa naenda mwezi mzima, na ilipobaki mwezi mzima ikafika mahali mzee akaniambia unapoteza muda wako. Mimi moyoni mwangu nasema, namwambia baba na mama, hapana, lazima nisome seminari. Hapana, lazima nisome seminari. Siku moja baba yuko kwenye kikao, anapigiwa simu na yule paroko saa 3 usiku, anamwambia kesho mje ofisini kwangu asubuhi niwape John instruction. John ninampeleka St. Peter's Junior Seminary Morogoro. Yaani nilikuwa nasikia raha na mustarehe. Sawa eh? Aliniambia kitu kimoja, akaniambia I have seen young people but sijawahi kutana na spirit kama ya kwako, sababu haujawahi kuletwa na mzazi wako hapa. Ni kwa juhudi zako. Kwa juhudi zako. Kwa mimi nimepewa John instruction leo, shule inafunguliwa kesho. Sasa we mara ngapi Makongo usikwenda? Uniform za Makongo zikabakia za kushindia nyumbani. How many times wewe kwenye maisha yako umeopti vitu kwa sababu una fail kufikisha target kwa sababu ya challenge? Wangapi wanaelewa mpaka hapo hivi? Hallelujah. Hallelujah. Nikaenda seminari, hata kama nilifukuzwa form 2, lakini seminari niliingia. Mizimu ya kwetu ilinifukuzisha shule form 2. Form 2 kabisa. Nilitia laana kabisa ya ukoo, yani sio laana ya ukoo nilitembea nayo ile sijui. Form 2, form 2 nafunza shule. Sio form 2 nafunza shule. Kwa hiyo maisha bila malengo hayawezi akawa na dila yoyote. Nataka tutumie case study ya Anna. Lakini hata kama nilifukuzwa form 2 seminari, leo mimi si niko na kuhubiria hapa neno la Mungu. Si ndio? Yamkini nisingefukuzwa pia. Unajua sometimes watesi pia wanatusaidia eh? Kwa sababu nisingefukuzwa kule yamkini labda leo ningekuwa paroko. Ningekuwa paroko. Kweli. Mimi Classmate wangu leo nilikuwa naangalia wengine washakuwa mapadri, maleverent. Kwa hiyo mimi uporoko wangu naufanyia huko. Mimi nilikuwa shule narudi nyumbani, baba yangu hakuwahi kunisemesha wala kuniuliza kwa habari ya shule wiki tatu. Ndio maana nampenda sana yule mzee. Wiki tatu na alikuwa yuko safarini, hakuwahi kuniuliza. Na kule ukifukuzwa unapewa barua ya kupeleka kote mpaka kwenye jumuiya ya mtaani kwamba wewe sio. Hakuwahi kuniuliza mpaka niliporudi seminari nikafanya mtihani wa form 2. Niliporudi nyumbani ndo akaniambia hongera kwa mtihani, yaliyopita sio, tupange yajayo. Form 3 unaenda kusoma wapi? Nampenda sana yule mzee. Mungu ampe maisha marefu. Sema amina. Ana moyo wa pekee sana. Lakini mama, nilichezea kichapo. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Mstari wa 7. Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Hapa tutasoma mistari mingi.
Samuel wa kwanza
Tutasoma mpaka wa 20.
mstari wa kwanza mpaka wa 20.
Wa 7 mpaka 20 Najma, ndo malengo leo kuna target.
7 mpaka 20.
Usitoe nje ya target.
Haleluya.
Kwanza leo ukiona mtu anakuwekea, mwambie usinitoe kwenye
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
umri umeenda, mwambie usinitoe kwenye target. Mwambie mawazo yanaanzia Mungu ni mawazo ya njia za Mungu sio.
Amani za mwanadamu. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwambia Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, Mungu wa Israel akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja tupo, pamoja tupo. Aya, Biblia inasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Ana, na alikuwa yuko kwenye ndoa. Alikuwa ni kati ya mke wa mzee Eli. Na mzee Eli alikuwa na wake wawili. Lakini leo tutazungumza kwa habari ya Ana. Ana moyo wake haukupoteza target. Lengo lililokuwepo kwenye moyo wake ni apate mtoto. Apate mtoto. Na Biblia inasema kila mwaka, maana yake kwenye kila majira waliokuwa wanaingia, ilikuwa ni desturi ya nyumbani kwao, ndani ya familia, kwenda madhabahuni, kwenda madhabahuni. Maana yake ilikuwa ni tabia endelevu inayoishi ya wao kwenda madhabahuni. Na kila walipokuwa wanaenda madhabahuni walikuwa wanaachilia sadaka. Na mume wake alihakikisha mke wake anatoa sadaka. Lakini moyo wa Ana ni moyo uliotambua mawazo anayomwazia Mungu ni mawazo ya amani ya yeye abebe mtoto. Kwa Biblia inasema katika kila mwaka Ana alienda madhabahuni. Maana yake kama ni katika kila mwaka, maana yake kwenye kila msimu mpya Ana hakutoka kwenye lile lengo la yeye kuitwa mama. Ana hakupoteza hilo lengo. Kumbuka, Mungu anapoachilia malengo yake kwa mwanadamu ni kwa sababu anataka kufanya vile visivyoonekanika viweze kuonekanika kupitia malengo ambayo anayapitisha kwa aliyemteua. Narudia tena, Mungu anapoachilia malengo ya kwamba katika msimu wake mpya ninaachilia malengo ya huyu kupanda ngazi kazini, kwa mtu mwingine hawezi akaelewa, lakini kwa Mungu anachokitambua, ninaachilia kisichoonekanika kiweze kuonekanika. Mungu anapoachilia malengo, that's the focus of the Lord, kwamba kisichoonekanika kiweze kuonekanika. Hana alikuwa akionekanika hivi, hakuna aliyekuwa anaona mtoto kwa Hana, lakini Ana alikuwa anaamini ya kwamba ndani ya hili lengo ni lazima target ya mimi kuita mama itatimia. Biblia inasema alikuwa anachokozwa sana, kelele zilikuwa ni nyingi, lakini hakutoka kwenye lengo kuu, hakutoka kwenye lengo kuu, hakutoka kwenye lengo kuu. Lengo lolote la kubadilisha historia ya mtu kwenye msimu wake mpya ni lengo ambalo linapitia kelele nyingi, linapitia pingamizi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Cheki, inafika mahali mume wake anataka amgombanishe Ana na Mungu. Anaposema mimi si bora kuliko watoto 10. Mzee Eli anataka amgombanishe Ana na Mungu. Kumbuka nilikwambia mwanzoni kwenye utangulizi, Ikiwa kuna kitu ambacho kinawindwa kwenye malengo, ni mtu kupoteza target ya kufikia lengo, kupoteza mwelekeo wa kufikia lengo. Hii kauli ya Eli ilikuwa ni ya kumtoa Eli. Alikuwa anatumika pasipo yeye kujijua. Eli alikuwa anatumika pasipo yeye kujijua, kwa sababu Ana alichokuwa anakiangalia ni kile ambacho aliamini madhabahu itampa. Lakini Ana pamoja aliambiwa hivyo na mume wake, akupoteza focus. Kiu yake haikuzimishwa. Mungu anapoachilia malengo kwako kwa ajili ya msimu mpya, kuwa na uhakika ni wengi watajaribu kukutoa kwenye focus. Haijalishi ombi la namna hilo umelitafuta mara nyingi kwa Mungu akupe. Haijalishi malengo hayo umeinua kwa Mungu miaka na miaka hayatokei, lakini katika kila msimu Mungu aga anaachilia malengo ambayo ndani ya hayo malengo ni lazima yatimie. Na haijalishi pingamizi zikoje. Hii ni pingamizi ya mume anayekaa naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akamwomba Bwana akalia sana. Maana yake aliamini kabisa kuna kile ambacho sikioni leo, lakini hiko ambacho sikioni leo ndani yake kuna kusudi. Kwa nini nasema ni lengo ambalo Mungu alilipitisha kwa Ana? Cheki mstari unaofuata. Cheki mstari unaofuata. Biblia inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Angalia, ili lengo Ana hakulidownload out from nowhere. Ndio maana nilikwambia mwanzoni, Mungu ana tabia ya kupitisha malengo kwa mtu ili kitu kitokee. Ana anachora ramani ya lengo aliyolibeba. Mwambie mwenzako, Ana anachora ramani. Ana anachora ramani ya lengo aliyolibeba, na anachora ramani ya lengo ndani ya uwepo wa Bwana. In the presence of the Lord, she was there bowed down. Alikuwa amepiga magoti kwenye uwepo wa Mungu, akimwambia, akiweka ahadi. Anaweka ahadi, maana yake anachora ramani ya kile ambacho hakionekaniki kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa? Anachora ramani. Mahali popote ambako Mungu anaachilia malengo kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya msimu ule, Mungu anaachilia uwezo wa mtu ndani. Anapoomba haweze kuchora ramani ya kile anachokiomba. Hana anachora ramani, hasemi anataka mtoto wa kike, anasema nataka mtoto mume. Maana yake ni nini? Ndani ya lile lengo palikuwepo na sauti ya Mungu. Ni maombi yangu katika mwaka wako huu, katika kila lengo ambalo utaliandika, sauti ya Mungu iweze kuwepo ndani ya hilo lengo. Chochote ambacho utakiomba, Mungu aweze kuhusika ndani ya hilo lengo. Ninakataa watu kujaza diary na malengo yasiyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karabataya. Ana anachora ramani ya malengo.
Na anachora, anasema nataka mtoto wa nini? Angalia, Mungu anafanya hivi. Unapomkimbilia Mungu madhabahuni, Mungu anafanyaje? Mungu anakupa uwezo wa kuchora ramani kutokana na ile kiu iliyoko ndani. Maana yake ninaamini Mungu alikuwa anaangalia lengo la kumpitisha Samueli. Ni nani atakayefaa kumbeba Samueli? Ni nani atakayefaa kumpitisha Samueli? Ni nani ana maandalizi ya kutosha? Robo shakarada. Ni nani ana maandalizi ya kutosha ya kumpitisha Samueli? Maana yake Hana alizaa mtoto wa kiume aliyeitwa Samueli. Si kila tumbo la mwanamke lingeweza kubeba Samueli, kwa sababu si kila mwanamke aliyekuwa na muda wa kwenda kwenye msimu mpya kwenye madhabahu na kumwomba Mungu. Angekuwa ni mwanamke mwingine anaambiwa na mume wake, je, mimi si bora? Angelizika. Lakini Ana alisema hata kama mume wangu atanikataa, lakini lengo la Bwana halitaondoka kwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Hakuna lengo linaloweza likazaliwa kwenye maisha yako kama hakuna maandalizi. Waswahili wa pwani walisema usione vyaelea jua vimeundwa. Hakuna kitakachoweza kuzaliwa pasipo maandalizi. Huyu mama kila mwaka alikuwa anakimbilia kwenye madhabahu. Ndio maana kati ya kampeni yangu mojawapo katika mwaka 2021 ni kuhakikisha kila malengo ambayo Mungu aliweka kwenye maisha ya watu na yakaachwa kwenye majira yaliyopita kwa sababu ya ushindani wa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni maombi yangu kwa Mungu ndani ya huu mwezi wa kwanza tufufue hayo malengo yaweze kuwa halisi katika jina la Yesu. Kwa sababu Ana alikuwa na ujasiri. Kitu kimojawapo ambacho Mungu alikiachilia kwa Ana, Ana alikuwa na ujasiri ndani ya lengo ambalo Mungu alikuwa ameliachilia ndani yake. Watu wengi wameyumbishwa wakaenda Goba badala ya Makongo. Ni mfano niliotoa mwanzoni. Kwa sababu ya kukosa ujasiri. Niliweza kuwa naenda kwa yule paroko kila siku asubuhi, siku ya Jumatano. Ni kwa sababu ya ujasiri uliokuwepo ndani ya imani yangu, ndani ya roho yangu, ya kwamba nitaenda kusoma seminary school. Hakikisha ndani ya malengo ambayo Mungu anaachilia kwako ndani ya mwaka 2021, usipoteze ujasiri ndani ya moyo wako, kwa sababu utakapopoteza ujasiri hautaweza kufika kwenye malengo. Ndio maana kila aliyepewa malengo na Mungu, Mungu alimwambia usiogope. Piga makofi kwa Yesu. I want you to catch up. I want you to understand. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya kwanza ambayo Mungu aliniwezesha kwenye maisha yangu nikajenga ilikuwa ni bonde. Bonde kabisa. Bonde. Yaani bondeni kabisa. Bondeni. Nimefika ndani zaidi. Nimefika kwenye bonde. Kila nikiliangalia, Mungu ananiambia fanya, mwingine anasema shughuli yake hiyo ni pevu. Fanya shughuli yake ni pevu. Lakini sikutoka kwenye target. Nikasema ni kwenye bonde hili hili nitajenga na nitahakikisha madhabahu ya Mungu ipo. Nitahakikisha chumba kimoja ni chumba cha ibada, ni kwenye bonde hilo hilo. Na kweli nikajenga kwenye lile bonde. Lakini ni ujasiri niliokuwa nao, kwa sababu kilichohitajika nilikuwa sina. Lakini ule ujasiri, watu wengi wameacha malengo ya Mungu kutokea kwao kwa sababu ya kupoteza ujasiri. Unasema mwaka huu nataka kazi mpya, mwaka huu nataka kazi mpya, lakini ukitafakari kazi yako ya kila siku unayoamka asubuhi, watu ni wale wale wanaokuzunguka, ulichonacho hakikui. Unasema Wacha nivumilie tu, Bwana atanionekania hapa hapa. Wewe wapi? Bwana yupi? Unajua kuna watu hawabarikiwi kwa sababu wana ugomvi na Mungu pasipo kujua una ugomvi na Mungu. Yaani kuna watu si ni mizimu ya kwenu, sijui ni wanaokuroga wamekula sijui chakula cha wapi. Yaani wanapambana kuhakikisha ujione malengo yako yatatimia hapo. Kumbe ulitakiwa uchore ramani ya kusema mimi kwenye season hii nataka nilicho nacho kiongezeke, kwa nataka nibadilishe eneo. Hebu mwambie mwenzako unachozungumza. Mwambie mwenzako unachozungumza. Yaani wanafuga kuku kila siku nasubiria wale wa magari waje wanunue, ambao wakija wanapochukua watano, kumbe wanaficha wengine wanabeba 10. Kumbe Mungu alitaka malengo mojawapo ni wewe usajili biashara yako ya kuku, uwe na leseni ya TRA, uwe na risiti ya FD, uwe na supply kuku wako kwenye mahoteli makubwa makubwa tu. Labda wewe kuku wako hawa uwa export. Lakini umekaa hapo hapo. Umekaa hapo hapo. Sikiliza, mawazo ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni mawazo ya ongezeko. Mungu siku zote anachotufikiria sisi juu ya hayo malengo ni tuongezeke. Ni tuongezeke, ni tuongezeke. Mwambie mwenzako kuongezeka. Na vita kubwa ya shetani ni tusifanyaje? Mwambie shetani katika jina la Yesu, mwaka huu nitaongezeka. Mwambie imekula kwako. Weka na kicheko cha kumuuzi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kufundisha watu jioni ni shughuli. Nipe muda mfupi. Sawa eh? Kwa sababu wiki ijayo tutatafuta malengo yaliyobeba mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ambayo yamefichwa na adui yasitokee kwako. Yaani wiki ijayo si ajabu watu prayer point zao zikabadilika. Nilikwambia nilikuwa naandikaga prayer point 20 30. Mimi huyu mtu mmoja, wewe ndani ya mwaka mmoja prayer point 30. Si ulikuwa uenda wazimu ule? Hivi mnanielewa? Ana alikuwa ana ujasiri. Ndio maana aliweza kuchora ile ramani ya malengo. Wewe unataka kuuza nyanya, umechora ramani? Au ni kwa sababu tu kuna fulani anauza nyanya anafanikiwa? Unapofanya chochote ambacho hakiko kwenye malengo ambayo Mungu ameyaweka kwako, ni unajigombanisha na Mungu kwa sababu unaenda kupiga kelele kwa Mungu kwa kitu ambacho hakikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja, mimi sina mpango wa kufanya diet. Leo nialike kwako uniwekee sijui makaroti, sijui mana nini. Yaani sitakuwa nimeenjoy. Yaani malengo ya tumbo langu kujaa yatakuwa hayajatimia. Juzi nilikuwa lunch Hayati. Mmoja wa mdau tuliokuwa naye, sisi tunahangaika kuchagua sijui hapa sijui nile sijui nini nini sijui nyama ya kondoo. Yeye akaagizia tu salad. Nikasema Mungu wa mbinguni. Na anakula salad, anaenjoy kabisa. Ndiyo malengo ya moyo wake kwa mchana ule. Kwa hiyo pamoja vya kwetu, angalia sasa, vya kwetu vilikuja vinatamanisha pale mezani lakini hakuchukua hata kidogo. Akutoka kwenye mwelekeo wake. Akutoka kwenye mwelekeo wake. Unajua huu ndio mwezi wa malimbuko. Ukikosea hapa mwezi wa kwanza kuwekeza kwa ajili ya mwaka, unakuwa umeharibu vitu vingi. Mwambie mwenzako utakuwa umeharibu vitu vingi.
Oh, Yesu uhimidiwe. Biblia inasema akasema, angalia, anasema wembe hautapita. Maana yake anaonesha thamani ya lile lengo, thamani ya lile lengo, thamani ya lile lengo, thamani ya lile lengo, thamani ya lile lengo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, yamkini una lengo la kujenga, lakini kisababishi cha wewe kujenga ni hela. Sema hela. Sasa Mungu asipopitisha lengo lenye baraka kwenye uchumi wako, maana yake utajengea nini? Kucha. Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anasema, nyinyi mnaochelewa, mnaovusha, mnamjitalea kufungua shule, nitawapa viliba, mtalima na mikono ikichoka mtalimia kucha. Biblia inasema mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekanika kama lanena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa. Angalia, ngoja nikwambie, kuna watu ambao yamkini mwaka huu kupitia wao wengine watapata baraka za fedha, kupitia wao wengine watapata ajira, kupitia wao majina ya familia zao, majina ya familia yatapaishwa, yatasikika. Sasa ni lazima urejee madhabahuni, kwa sababu ninaamini Ana kila alipokuwa analia alikuwa anaacha alama mbele ya uso wa Mungu, lakini alikuwa anaacha madai kwenye uso wa Mungu, kwa sababu machozi tunayolia kwa Mungu yanapeleka madai, na hayo madai kwa Mungu waga yanamaanisha ya kwamba Bwana, angalia machozi yangu, hata sauti yangu haitoki, hata maneno yangu hayasikiki, lakini angalia chozi langu juu ya ramani niliyoichora kwako, ya kwamba nipe mtoto wa kiume. Au muoni Ana akilalamika akisema, Mungu wangu mbona umeniacha mimi? Au muoni Ana akitafuta comfort? Au muoni Ana akilalamika chochote ambacho kuna watu mwaka huu Mungu atawabebesha lengo kubwa litakalofanya turn around. Hata kama lengo lako litapitia matatizo na changamoto, hakikisha haumnyimi Mungu machozi yako, kwa sababu machozi ndiyo yenye final say. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yoyote apendaye kuomba kwa Mungu waga hawezi kuzuia machozi yake. Yoyote anayependa kuomba kwa Mungu azuii machozi yake. Machozi yana nguvu, machozi yanabadilisha, machozi yanapeleka madai. Ndiyo maana mnyime Mungu vyote, hata sauti yako isiposikika, lakini ule utayari wa moyo wako na ile hali ya ibada kwenye moyo wako na yale machozi utakayoyaangusha, Mungu waga anayahesabu ya kwamba yana faida. Na Biblia inasema ya kwamba kuna kikombe juu mbinguni ambacho kinapokea manukato ya maombi yetu kupitia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu ni Yesu aliyekuwa amebeba lengo kubwa la ukombozi. Biblia inasema ya kwamba yeye katika siku za kuishi kwake alimtolea Mungu sadaka, dua, maombi, sala na machozi. Wengine wako tayari wa lia wanapofukuzwa kazi au wanapoachwa na boyfriend au kwenye stress ya kulipa ada ya shule, analia kama mtoto mdogo, aibu hii, aibu hii. Lakini mkute kwa Mungu anatoa macho, anatoa macho.
Msimu mpya ni msimu wa malimbuko yetu kwa Bwana. Mwezi mpya ni msimu wa malimbuko, ni msimu wa kumpa Mungu machozi, ni msimu wa kumpa Mungu machozi, ni msimu wa kumfuata na kumwambia Baba, nisipolia kwako nilie kwa nani? Maana wengine hawawezi wakanisikia kwa namna ile ya wewe unisikiavyo. Maana wengine nikiwaomba shida zangu wataniambia wacha wakatafakari, lakini wewe napokuja kwako kwa machozi hauna muda wa kutafakari. Kama muda ni bado, waga unaniuisha. Kama muda ni bado, waga unaniinua. Kama muda ni bado, waga unanipa nguvu. Ee Mungu wa haki, pokea machozi yangu. Wewe Baba umeniacha, umenisahau kama vile ndege. Kuna watu wana maneno kwa Mungu wewe. Kuna watu wana maneno. Kuna watu wanajua kulalama. Lakini Hana akwenda kwa kulalama. Baada ya kuchora ramani, anaombi tena kwa uchungu, anaomba akipeleka machozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Haleluya. Biblia inasema ndipo Eli akamwambia, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. I like this. Sema mwaka 2021 nitaumimina moyo wangu kwa Bwana. Shika moyo wako, sema mwaka 2021 nitamimina moyo wangu kwa Bwana. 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 Sema, moyo wangu hautatoka kwa Bwana. Hautatoka kwa Bwana. Moyo wangu hautatoka kwenye lengo lolote ambalo Mungu ananipa kwa ajili ya mwaka huu mpya. Sema, moyo wangu hautasinyaa, hautachoka, hujapohuzunika Bwana atakufurahisha. Hujapofika mwisho Bwana atakuinua kwa jina la Yesu. Ona Hana anaumimina moyo wake kwa Bwana. Linda sana kwenye maisha yako ya kumwamini Mungu. Kuwa na malengo yanayoishia njiani, na yafananisha na malengo yanayofanana na mafua ya kuku. Kuku anaumwa saa hizi, baadaye yuko sawa. Watu wengi tumeua matokeo kwenye maisha yetu kwa sababu ya kuishia njiani. Ana anaambiwa na mtumishi kuhani. Kuhani anamwambia Ana, umelewa. Lakini Ana anasema no, mimi sijalewa, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, kwa sababu naelewa lengo alonipa Mungu kwa ajili ya mwaka huu mpya ni mimi nipitishe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari unaofuata nimalize. Maji msitoe kwenye target basi. Tusome mstari unaofuata.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Endelea tena.
Nirudie.
Endelea mstari unaofuata.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Angalia, Ana alikuwa na maamuzi. Mungu akupe maamuzi katika msimu wako mpya juu ya malengo ambayo Mungu atayapitisha kwako.
Watu wengi wanahangaika hangaika kwa sababu hakuna maamuzi. Mwambie mwenzako, Mungu akupe maamuzi. Sema katika jina la Yesu, nibebe maamuzi ya kutokutoka kwenye malengo sahihi, kwenye malengo sahihi, kwenye malengo sahihi. Endelea tena.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi.
Angalia, tulia kwanza Najima hapo. Juu ya madhabahu, maiki niweke vizuri. Juu ya madhabahu kulibeba muhuri, sema muhuri, wa yale malengo aliyokuwa nalo Ana kuthibitika, kuthibitishwa. Lakini aliyekuwa amebeba huo muhuri juu ya madhabahu hakuona utimilifu ya kwamba Ana atastahili kubeba atakayekuja kuisimamia madhabahu. Lakini kwa kuwa Ana alimimina moyo wake kwa Mungu, ikafika mahali yule kuhani akatamka, akamwambia nenda. Maana yake ni nini? Ninagonga muhuri ya kwamba hilo lengo ambalo unalo ni lazima litatokea. Na yeye Ana kwa moyo unyenyekevu hakupinga kauli ya kuhani. Ana hakuwa na ujuaji, yeye akaitikia akasema, na mimi naenda kwa nini? Kwa amani. Biblia inasema ya kwamba alipotoka hapo akaenda kukutana na mume wake. Biblia inasema ya kwamba Ana akazaa mtoto wa kiume sawasawa na ramani aliyoichora mbele za uso wa Bwana. Ni maombi yangu kwako, na wiki ijayo tutaenda kumlilia huyu Mungu aliye hai. Oh, wiki ijayo tutaenda kumlilia huyu Mungu aliye hai, ya kwamba chochote ambacho ni lazima tukizae mwaka wa 2021, ambacho ndani ya huo uzao kuna malengo ya Mungu, ni lazima yatokee kwa jina la Yesu. Biblia inasema Ana akabeba mimba akazaa mtoto, na alipozaa mtoto akamrudisha kwenye madhabahu, na huyo mtoto anaitwa Samueli. Ndiyo mtoto ambaye Mungu alimpenda, ndiyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na ujasiri mbele ya uso wa Bwana, lakini ni kwa sababu alizaliwa kwa sababu ya malengo ambayo Mungu aliyapitisha kwa mwanamke mmoja anayeitwa Ana. Na mimi nakuombea katika mwaka wa 2021, kuna watu mmebeba mimba hapa, kuna watu mmebeba mimba ya makampuni, kuna watu mmebeba mimba za utumishi, kuna watu mmebeba mimba za kuwa na mashamba, kufuga, kufanya biashara, small scale na large scale. Kuna watu mmebeba uongozi ndani yenu, kuna watu mmebeba malengo makubwa ambayo Mungu amekuandaa kwa miaka mingi. Yamkini hata umesahau hayo malengo na umekimbilia kwenye lengo lingine, lakini Biblia inasema Ana kila mwaka akubadilisha lengo la Bwana ndani yake. Kila mwaka alienda kwenye madhabahu, na alipofika kwenye madhabahu aliakarabakorobosaka, alihakikisha analia mbele za uso wa Bwana, alihakikisha anang'ang'ana na madhabahu. Katika mwaka wa 2021 madhabahu itang'ang'ana na wewe, madhabahu itapambana na wewe, madhabahu itakuvusha popote uendako. Biblia inasema Samueli akazaliwa, akaenda kumkabidhi kwenye madhabahu. Eli yule yule aliyetamka neno anapokea mgeni kwenye madhabahu ambaye wembe haujawahi kupita, anaitwa Samueli, yeye aliye mnadhiri wa Bwana. Nasikia ndani ya nafsi yangu kuna watu wamebeba nadhiri za Mungu, na mwaka wa 2021 ndio mwaka wa kuzaa nadhiri zao, ndio mwaka wa kuzaa nadhiri zao. Kuna watu vizazi na vizazi walitamka, lakini Mungu anaijua hiyo ramani iliyotamkwa, na hakuna pepo, Shetani atakayeinuka kinyume na hiyo nadhiri. Samueli anazaliwa, anatumikia madhabahu. Ndio huyu Samueli ambaye alijenga madhabahu iliyoitwa Yehova Shalom. Yehova Shalom. Ndio huyu Samueli ambaye hata Israeli walipopigwa na sanduku la agano likachukuliwa, ndio huyu Samueli alipambana hata utukufu wa Bwana ulipokuwa umeondoka, hata utukufu wa Bwana ulipokuwa haupo, ni Samueli aliyepambana, sanduku la agano likarudi na Israeli wote wakauona utukufu wa Bwana. Kuna vitu umevibeba katika malengo yako ya mwaka 2021 na ni lazima vitokee kwa sababu vina utukufu wa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea korabakotaya. Ninatamka juu yako chochote chenye malengo utakachotembea nacho kwenye mwaka 2021 chenye utukufu wa Bwana akitakuacha kwa jina la Yesu. Kuna watu na malengo ya kupandishwa cheo, ya kupata kazi mpya. Popote utakapoenda ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kurudi kwenye hilo eneo. Kuna watu mtajenga ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye familia yenu, ambayo kuna watu walichora mstari ya kwamba hamtajenga. Kuna watu mtasafiri katika hii dunia katika malengo yenu ya mwaka huu ni kwa sababu ya kuvuka mipaka iliyowekwa kwenye madhabahu za familia. Ramakorobo shakataya rabakotoya basaka ramando robo shaka. Kuna watu watoto wenu watafanya vizuri kwenye elimu yao na watapata ufadhili wa nje ya nchi, ni kwa sababu ya utukufu wa Jehova. Samueli anazaliwa, Samueli anazaliwa si kwa sababu alitaka azaliwe, bali ni kwa sababu kuna mwanamke alilia na Mungu akaona machozi ya yule mwanamke, akaamua kupitisha malengo ndani ya yule mwanamke. Natangaza kwa wafanyabiashara, haijalishi una malengo ya biashara na biashara yako haijawahi kubadilika, arabakoroboshaka, mimba ulionayo ya biashara ina Samueli wa hiki kizazi. I see you Samueli, I see you Samueli, I see you Samueli, I see you bo Manarataya. Ninamuona Samueli akiwa tumboni. Mungu rokorabashaka. Jehova aliona mbali, akasema kuna siku sanduku la Bwana litaondoka Israel, na niliyempa nafasi ya ukuhani atakuwa ni sababu ya sanduku la agano kuondoka. Maana Biblia inasema waliokuwa watoto wa kuhani walimkorofisha Mungu. Walipomkorofisha Mungu, na baba yao mzee Eli kuhani alikuwa ashazeeka, anakuja kuambiwa ya kwamba sanduku alipo, na anaambiwa kuna mkwe wako amejifungua. Biblia inasema ya kwamba mtoto akapewa jina ya kwamba utukufu wa Bwana haupo tena. Na kipindi kile sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Bwana. Sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Bwana. Mungu nisaidie nishushe hiki kitu hapa ambacho nakisikia ndani yangu kwa ajili ya watu ambao assignment zao ambazo tumewapa katika mwaka wa 2021 ni kwa ajili ya kurudisha utukufu wako kwenye maeneo yao ya kazi, ni kwa ajili ya kurudisha utukufu wako watakapoolewa, watakapofunga ndoa, watakapozaa, watakapojenga, watakapopona, watarabashakarataya. Biblia inasema ya kwamba walipopigwa, ndipo Samueli anaenda kuwa sababu.
Ya utukufu wa Bwana kurejea Israeli. Anaenda kurudisha sanduku la Bwana. Ninatamka juu yako katika mwaka 2021, sanduku la Mungu litarudi kwa heshima. Utukufu wa Mungu utarudi kwenye nyumba yenu. Utukufu wa Mungu utarudi kwenye familia. Nasema kwenye lengo lolote lile ambalo Mungu atalipitisha kwako, there is a glory on that. There is a glory on that. There is a glory on that. Sema glory, glory, glory. Glory of the Lord. Sema utukufu wa Bwana. Sema utukufu wa Bwana. Sema utukufu wa Bwana. Sema utukufu wa Bwana. Karabashanda. Kuna mtu Mungu atakubariki na nyumba ni kwa sababu anarudisha utukufu wake kwenye nyumba yenu. Kuna mtu utaolewa ni kwa sababu Mungu anataka afungue lango la ndoa kwenye familia. Kuna watu pasipoti zenu zitagongwa mihuri. Hutasafiri kama vile unaenda Kariakoo. Yaani utasafiri kama vile ambavyo unakula breakfast asubuhi, unakula lunch, unakula dinner. Ni milango itafunguka kwa sababu there is a glory of the Lord. Hilabosakataya. My Bible tell me that Samuel, Waingereza wanamuita Samuel, hawamuiti Samuel, wanamuita Samuel. Samuel ambaye ni Samueli anaenda kurudisha sanduku la Bwana na anajenga madhabahu ya Jehova inayoitwa Yehova Shalomu. Maana yake katika mlima huu wa Bwana tumepata amani, tumepata amani. Natangaza juu yako mawazo ya Bwana, ndipo napotimia lile neno ya kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani. Samueli alikuja kwa sababu ya malengo na anatimiza mawazo ya Bwana kwa kurudisha amani katika nyumba ya Israeli. Nasema malengo yako ya mwaka huu yabebe amani katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea katika jina la